Nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tume
Sasa Mshimo, kuhusu swala la mshahara, sasa hivi utakuwa unapata mshahara wako kwa wakati, lakini pia nikushukuru sana kwa ajili ya uvumilivu wako uliotuonyesha hapo mwanzo.
Hilo bosi, ondoa shaka. Yaani kama ukiwa unanipa mamisimbazi ya hivi, tashukuru sana.
Hii inaonyesha dhahiri kiasi gani umenichoka, si ndio hivyo?
Kwa hiyo naamini kupitia message na unaona kabisa ni wazi kwamba mimi naweza nikakufanyia hivi, si ndio?
Unatakiwa kuone. Unaonaje ukimleta hapa nyumbani?
Eh?
Eh, huyo rafiki yake mlete hapa nyumbani kwenye kitanda cha bwana wako wewe. Na uhakikishe amekufumania.
Usiongee chochote. Vipi, umeumia eh? Jinsi unavyoumia wewe, hata mimi niliumia hivyo hivyo. Na usije ukasubutu kumgusa Mati. Halafu umenipa furaha ambayo sijawahi kuipata hapo kabla. Namaanisha umenifurahisha. Mume wangu hajawahi kunipa lolote. Wewe ni bora zaidi yake.
Ilikuwa furaha na amani katika mapenzi yetu. Na wala hata sikudhani kama lingekufa ili penzi letu. Umenipa jeraha kubwa sana ndani ya huu moyo wangu, umekukatisha safari yetu bila hata kuniuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini. Ndaona sasa kumbe yule niliyedhani tungefika mbali amekuwa chatu. Joka kubwa na mtu tena. Sumu iliyolika ndani yangu haiwezi toka katu. Umetoa barubaru, ungesema angalau hata nijipange. Nimechoka kukuwaza, asante kwa kuniumiza. Nilikuthamini, nikakujali, nilikupa vyote, wala ukumbuki. No way, asante kunitesa kwangu, sasa wewe hufai, sio kitu tena. Oh, bye bye bye. Ooh, bye bye bye.
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo?
Tiva kakaangu, umekutwa na nini huko unakotoka? Na mbona unaonekana ni mtu mwenye huzuni alafu unalia? Ni jambo gani lililokukuta huko unakotoka? Niambie basi mdogo wako, umekutwa na nini jamani?
Ilikuwa furaha na amani katika mapenzi yetu.
Nimemfumania mke wangu kitandani kwangu, tena na rafiki yangu. Yaani mke wangu ananichiti mimi? Ha? Kwa kipi ambacho nimemfanyia mimi? Kipi nimemkosea mpaka naamua kunichiti?
Ilikuwa furaha na amani katika mapenzi yetu, na wala hata sikudhani kama lingekufa hili penzi
Anawezaje kufanya jambo kama hilo? Na ni kwa nini amefanya hivyo?
Kwa hiyo ameamua kulipiza kwa ajili ya vile vikondomu ambavyo hata mimi sivijui vilitoka wapi. Okay. Sawa.
Au amefanya hivyo kwa ajili ya kulipa kisasi? Una uhakika na unachoniambia?
Mimi sijawahi kumchiti mke wangu. Sina huo moyo.
Pole sana kakaangu. Lakini kuna kitu nataka nikuombe kakaangu. Mimi huwa nakujua fika akili zako unapokuwa na hasira. Najua maamuzi yako. Kuna muda huo unafanya maamuzi ambayo si sahihi. Hakikisha maamuzi utakayoyafanya hayakugharimu wewe wala hayamuumizi wifi. Ni vizuri zaidi ukatulia wakati huu ukiwa na hasira.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini sijui nitafanya nini.
Nakuomba sana, usije ukafanya kitu chochote kibaya.
Ilikuwa furaha na amani katika mapenzi yetu, na wala hata sikudhani kama lingekufa hili penzi letu.
Shoga yangu.
Niambie.
Wewe acha tu. Vile ulivyonishauri nimefanya. Huyo bwana nilimleta mpaka chumbani kwangu.
Ikawaje?
Saa ngapi mume wangu hajaingia?
Safi.
Unajua nilikuwa sijai kumuona akiwa analia. Alafu kibaya zaidi nimeongelea maneno ya shombo. Yaani najionea aibu mwenyewe.
Hapo tu ndo unafeli rafiki yangu. Kwanza ilikuwa kwaje? Niambie kwanza ilikuwa kwaje? Alilia?
Sasa shoga yangu, hata kama ni wewe usingelia kweli? Yaani jikuta namsifia yule bwana. Yaani wewe ndo kila kitu, wewe ndo fundi. Yaani ndo umenipa raha zote za duniani ambazo sijawahi kupewa.
Hivyo ndo vizuri sasa. Yaani hapo ndo penyewe ndio kwanza koma. Hapo penyewe sasa. Yaani hapo uligusa. Yaani hapo unafanya kitu cha maana. Hizi zama za sasa hivi mwanamke unamlea mwanaume mmoja, dada unafeli. Ingia mjini kuonyesha mambo.
Mwanangu, niliwachezesha kama mdoli. Ni hatari. Hemu piga picha. Advertise ya kwanza sasa. Condom kwenye suruali ya mume wake. Moto wa hapo ukoje hapo? Wewe, yaani nakwambia ilikuwa ni hatari. Yaani ilikuwa ni balaa. Alafu sasa sikuishia hapo. Siku ya pili sasa nikaenda pale. Nimeenda nimefika pale nikamkuta Tiba mwenyewe yupo. Mimi nimeandaa kondomu langu mfukoni. Nikalichukua, nikalitupia maeneo pa. Alafu nikatulia. Wewe, ilikuwa ni hatari. Sasa sikuishia hapo sasa. Siku nyingine nikamtumia bonge ya SMS. Wewe hatari. Mwanangu, hiyo SMS unajua hivi nasemaje sasa? SMS nikaituma nikamwambia, usimkataze mume wako kutupatia matumizi. Mwache ahudumie mtoto wake. Piga hilo picha. Ni wewe mkeo ndo katumiwa hiyo SMS. Wewe moto unaweza kauzimaje huo?
Ilikuwa ni hatari. Baada ya hapo picha lililotoka sasa hapo mwanangu. Ah, wewe alijileta mwenyewe geto. Yaani hata sikuhangaika tena, alikuja mwenyewe. Ah, sasa nilimchelewesha tena hapo. Nikapiga mambo fresh kabisa, kila kitu kikaenda poa. Ah, chezea mimi tena. Kila kitu nikawa nimemaliza hapo. Ah, yani hapo sijui huko kinaendelea, yani naona huko ni moto unawaka tu hivi, yani unawaka tu hivi. Kuna deki. Ni hatari.
किसी और के पास क्यों जाऊं जब मेरी दुनिया तुम हो। क्यों ऐसा हुआ मेरी जान तू। अंतिम कोरस। क्यों आज हम ऐसे जी रहे हैं, क्यों आज हम ऐसे हो गए हैं, क्यों आज हम बदल गए हैं, क्यों आज सब कुछ ऐसा हो गया है। Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi?
Nilikuwazia vibaya,
Hiki ni nini? Umeamua kubadilika, si ndio hivyo?
nilikutenda vibaya,
Shika upumbavu wako. Si umezidisha sana umalaya wewe?
nilikuumiza vibaya, mpenzi wangu we, moyo wangu unauma, unauma.
Endelea na umalaya wako, ila nitakuonyesha. Unataka chakula? Usiende ukale kwa hiyo malaya wako.
Najuta nilichotenda, najuta nilichofanya. Mapenzi ni kusameheana, na kupenda sana mpenzi wangu.
Vipi, umeumia eh?
Wewe ndo huba langu, tulizo la moyo wangu.
Jinsi unavyoumia wewe, hata mimi niliumia hivyo hivyo. Na usije ukasubutu kumgusa Mati.
Usiniache peke yangu, niokoe mpenzi wangu. Wewe ndo wa thamani, wewe ndo fungu langu. Mpenzi nisamehe, kweli sikuwa mkweli, nimeharibu ona sasa. Oh, moyo wangu unauma, unachoma, ninateseka, nimekutenda vibaya mpenzi, nisamehe, nimewazia vibaya mpenzi, nisamehe. Nilitumia akili yangu, nilitumia macho yangu, nilifata hisia zangu, nikafata hasira zangu. Naomba msamaha mpenzi wangu, nimetambua makosa yangu. Pole kwa maumivu yote yale, nisamehe, tusonge mbele. Hisia zangu zilinidanganya, nikamua nilichokifanya. Mahesabu yalinipiga, badala ya kuzidisha nikagawanya. Hayakuwa malengo yangu, ni wivu tu na mapenzi. Usinipe penzi la misumari, usinipe amani ya machozi. Hasira na chuki vizitawale, mpenzi wangu, tufute.
Machozi, tulikotoka ni mbali, naomba wangu unauma, unauma. Najuta nilichotenda, najuta nilichofanya. Mapenzi ni kusameheana, na kupenda sana mpenzi wangu.
Rafiki yangu Esther, hivi unajua nimekutana na kitu gani leo? Nimeenda nyumbani kwa Mati, huwezi amini, nimekuta anaongea na simu, japo sijajua anaongea na nani, lakini anamwambia kuhusu vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hapa kwangu kuhusiana na kondom. Kumbe yeye ndo mtu ambaye alikuwa anaweka.
We.
Ina maana kwamba mume wangu mimi hakunisaliti, isipokuwa yeye ndo alikuwa anafanya haya mambo. Hivi unajua nilivyosikia hivyo nilihisi kama mwili wangu umeishiwa nguvu. Yaani nimemsaliti mume wangu kwa kosa la uongo kabisa. Halafu sababu ya yote haya ni wewe. Hakika najutia kuwa na rafiki kama wewe. Wewe ndo sababu ya kunishauri. Kama usingenishauri nisingefanya hivyo. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi na muda huu sihitaji tena kukuona hapa kwangu.
Moyo wangu unauma, unauma, unauma.
Ondoka.
Lakini
Najuta nilichotenda, najuta nilichofanya.
Nimesema toka nje. Sitaki kusikia chochote. Toka nje.
Moyo wangu unauma, unauma. Najuta nilichotenda, najuta nilichofanya. Mapenzi ni kusameheana, na kupenda sana mpenzi wangu. Wewe ndo huba langu, tulizo la moyo wangu. Usiniache peke yangu, niokoe mpenzi wangu. Wewe ndo wa thamani, wewe ndo fungu langu. Mpenzi nisamehe, kweli sikuwa mkweli, nimeharibu ona sasa.
Madam, nilikuwa naomba siku nikioa mke wangu mfundishe kupika chakula kizuri kama hiki. Yaani nimefurahi sana, kilikuwa chakula kitamu sana. Boss, mimi naondoka getini huko.
Halafu kweli kuna kitu nilisahau kukuambia.
Kitu gani?
Kakangu Tiva alikuja hapa analia sana.
Tiva, huyo shemeji yako?
Ndiyo.
Ulimuuliza shida ni nini?
Anadai kuwa alimfumania mke wake akiwa na rafiki yake.
Alimfumania?
Ndiyo.
Ehe.
Halo? Sumu?
अंतिम कोरस यूं आज हम ऐसे जी रहे हैं।